Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Ipatayo ni historia fupi ya marehemu Anti Fifi, mwanamama aliyejulikana kama Anti Fifi, lakini jina lake kamili lilikuwa ni Tumaini Biligimana, aliyezaliwa Julai tarehe 17 mwaka 1965 mjini Kigoma, akiwa mtoto wa sita kati ya watoto 13 wa mzee Biligimana. Alisema enzi za uhai wake hakuna tukio la furaha kwake kama aliposhiriki filamu ya Dar es Salaam akiigiza kama jimama la Kikongo liloendesha genge la mabinti wahalifu kiasi cha kufuatiliwa na polisi waliozani huenda hivyo ndivyo alivyo. Huwezi amini, nilifuatiliwa na polisi kwenye duka na saluni yangu wakinipeleleza kwa kile walichokiona kwenye filamu hiyo niliyoigiza mara nilipokuja Dar es Salaam nikitokea Kigoma. Enzi za uhai wake alifunguka hayo. Kisanii ni Anti Fifi mwenye watoto watatu, Mohamedi, Omari pamoja na Zamda, ambapo alianza kucheza michezo ya kuigiza kama ngoma, kuimba na kupiga filimbi tangu alipokuwa shuleni, alisema enzi za uhai wake. Pia alikuwa mahiri sana wa kuchora, kubinuka sarakasi wakati akisoma shule ya msingi Muungano na baadaye Ujiji Sekondari, kabla ya kuajiriwa serikalini kama mhasibu katika ofisi ya mkuu wa mkoa Kigoma. Baada ya miaka 9 ya utumishi wa umma, aliachana na kazi hiyo na kujikita kwenye biashara akiwa kama promota wa fani ya urembo na disco hadi mwaka 2001 aliposhiriki uzinduzi wa filamu ya Girlfriend na kupata kiu ya kuwa mwigizaji baada ya kukutana na George Tyson Otieno aliyeanza fani hiyo kwa kutunga na kuigiza filamu ya kwanza iitwayo Haraka ya Maisha ya mwaka 2002. Kabla ya kuja Dar es Salaam miaka miwili baadaye, alijiunga na kundi la Fukuto Arts na kushiriki filamu ya Dar es Salaam iliyomfungulia neema ya mafanikio. Kazi nyingine alizoshiriki ni pamoja na Copy, Sound of Death, Senior Bachelor, I Deserve It, Kaburi la Mapenzi, Kizungumkuti, Fake Smile, Daddy na nyinginezo baadhi alizotunga. Anti Fifi anayechizishwa sana enzi za uhai wake alikuwa akichizishwa sana ana rangi ya dhambarau na pinki. Alisema anawazimia sana enzi za uhai wake, alisema kwamba anawazimia sana Jacob Steven alimaarufu kama JB, Irene Uwoya, Auntie Ezekieli. Aliwaasa wasanii wenzake wajitume kipindi cha uhai wake kujichanganya na kusaka maisha nje ya sanaa zao kwa lengo la kujiepusha na vishawishi na mambo mengine. Ikumbukwe Anti Fifi alipenda sana kula ugali na dagaa na kunywa juisi ya karoti na pasheni. Kama unavyojua, filamu aliyoitunga ya Senior Bachelor iliwahi kutwaa tuzo ya ZIFF kipindi hicho. Anti Fifi ametutoka, lakini kabla hajatutoka kipindi cha uhai wake mwaka 1989 mpaka 2011 aliwahi kuishi maisha ya ndoa ya Kiislamu mpaka hapo alipoachika mwaka 2010, 2001 toka mwaka 1989. Alizaliwa tarehe 17 Julai mwaka 1960.
Hayo ndiyo historia fupi tu ya Anti Fifi.